Bwana, sawa, ndivyo hivyo, ni time yake hii hapa. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa vikitokea sana Tanzania ambavyo vinakera kiukweli na vinawakasirisha baadhi ya watu na vinaumiza watu, na muda mwingine sio watu tu, mtu lakini na familia yake na jamii nzima ambao wanakuwa labda yule mtu wanamwangalia kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Mm. Yeah.
Mara kadhaa yamekuwa akitokea matukio ya baadhi ya watu kuweza kuwazushia vifo watu wengine. Umeona?
Yeah.
Yaani labda na waathirika wakubwa wamekuwa ni watu wenye majina makubwa, yaani watu ambao maarufu, wawezekana ni wanasoka, waigizaji, wanamuziki ndo kabisa na wengine. Najua kuna baadhi ya cases zimesha tokea ambazo ni nyingi nyingi sana, ambazo watu mtu akiamua tu kuandika jambo lake anaandika. Nakumbuka mpaka Hussein Machozi pia alikuja hapa kwenye Micharazo Time akazungumzia namna ambavyo alishawahi kukerwa na familia yake kidogo, yani mamake mzazi alidondoka kabisa.
Yeah.
Unajua mamake Hussein Machozi yupo Manyoni.
Yeah.
Umeona, kwa alisimulia tukio zima baada ya YouTube channel moja tu kuandika na Instagram kuposti kwamba 1 2 3, kitu ambacho sio kweli, naye alikuwa ni mzima wa afya.
Yeah.
Hasa haya matukio yamekuwa yakitokea na hatuoni watu wakichukuliwa hatua zaidi kwa ambao wamekuwa wakisapoti ama ni kwamba wakiposti hivyo vitu.
Yeah.
Nimemtafuta mwanasheria hapa kuweza kutuelezea kwa namna gani ambavyo sheria inaweza ikachukua mkondo wake kwa yule mtu ambaye atakuwa ametangaza ama amesambaza taarifa za uongo kuhusiana na mtu mwingine kwamba amefariki ama la. Inawezekana ikawa ni uzushi tu katunga, ama ni kwamba ametania, ama ni kwamba walikuwa kwenye matani, ama ni vipi ni vipi.
Yeah.
Sikiliza.
Ni kosa ambalo linaweza kuombewa fidia kwa sababu uzushi unalenga kudhalilisha mtu au uzushi unaweza ukawa unalenga kumsifia mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unamsifia mtu kwamba ni uzushi tu kwamba jamaa fulani labda ni bilionea, inakuwa ina shida.
Mm.
Lakini kama ni uzushi ambao unaambatana na vitu kama hivyo, labda kumzushia mtu kifo, hiyo mtu anaweza akaomba fidia kwa mtu aliyemzushia. Kwa hiyo kisheria ninategemea kwanza mtu au amepata mwanzilishi wa huo uzushi na sasa kujua nia kwa nini amezusha. Sasa mwisho wa siku ndo mtu anaweza akaenda mahakamani kwa ajili ya kuomba fidia. Kwa hiyo lipo kwamba mtu anaweza akalipeleka kisheria na hatimaye mahakama ikatafasiri sasa kwamba kwa uzushi huu namna ulivyo au kwa uzushi ule jinsi ambavyo umetolewa kweli ulilenga kumdhalilisha mtu ama kumfedhehesha mtu.
Mm.
Kwa sasa mtu huyu aliyekuwa analenga kudhalilishwa ama kufedheheshwa, yeye ndo atatakiwa kuiambia mahakama iweze kudetermine kwamba ni kwa kiasi gani kama hili jambo limetokea au limeshatokea au lingetokea, huyu mtu angeweza kuathirika kwa namna. Kwa hiyo ni swala la kifidia.
Kwa tofauti na fidia ni kwamba mtu anaweza akafungwa miaka kadhaa.
Mara nyingi inakuwa iko kwenye mfumo wa kulipa kama faini. Kwa mfano, mtu anaweza akasema mimi nimezushiwa kifo wakati bado ni mzima, kwa hiyo jamii au watu ambao wananizunguka pengine walifedheheka, waliokuwa wanaenda kufanya kazi wakashindwa kufanya kazi kuzalisha na nini. Kwa hiyo kwa sababu huyu mtu aliyezusha amewafanya watu washindwe kuzalisha na nini, yeye anaweza akaomba fidia ya kifedha au fidia in terms of vitu, kwamba okay, mimi fidia yangu labda ni milioni kadhaa, au fidia yangu labda ni nitangazwe kwenye vyombo vya habari kwamba niko mzima na mtu anitake radhi. Kwa hiyo ni yule mtu anakuwa anaiomba mahakama iweze kutafasiri na kuona ni kwa namna gani hilo jambo linakuwa na impact au kwenye jamii. Ikitokea mtu akashindwa kufanya vile ambavyo mahakama itakuwa imeagiza kufanya, mtu anaweza akafungwa. Lakini mara nyingi kwa sababu ni jambo la kifidia, huwa wanaongea, wanafanya negotiation, bwana, mimi kwa kiasi ulichokihitaji kwa kweli sitakuwa nacho, au kuomba msamaha siku 20 kwa yani online sitaweza kufanya, badala yake nifanye siku kadhaa. Kwa hiyo lipo hivyo.
Mm. Ndugu anaweza akachukua hatua kwa mbadala wa yule mtu ambaye amezushiwa.
Yes, kwamba ndugu yetu amezushiwa. Sasa hii itategemea na huyo mtu aliyezushiwa yuko kwenye capacity gani.
Mm.
Kama ni mzima anaweza kuproceed mwenyewe sawa, kama sio mzima hawezi kuproceed mwenyewe, ndugu kwa maana ya baba au mama au mke au mtoto ama mtu wake wa karibu ambaye pengine labda alishamwandaa kisheria kwamba chochote kile kinachomhusu yeye anaweza kusonga mbele na watu wake na nini, wanaweza wakaproceed. Lakini sasa waonyeshe kwa uzito huo kwamba huyu mtu hiki alichofanyiwa Kimemwathiri kiasi gani, ama kimewafikishia shoku ya kiasi gani, ama kimewafanya wasizalishe kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni swala la kuprove pia mbele ya mahakama.
Hai, sawa, tumesikiliza na tumeelewa. Anaitwa William Ntwazi ambaye ni mwanasheria na ametueleza namna ambavyo utamzushia mtu kifo, hatua gani ambazo zinaweza zikachukuliwa endapo yule mtu akawa ameathirika ama anahisi kuathirika, na sio yeye tu, kama yupo katika situation ambayo sio nzuri kidogo, ni kwamba hata ndugu zake pia wanaweza wakachukua hatua. So tuwe makini sana.
Yeah, na ni moja kati ya kitu ambacho mara kadhaa kiukweli tumekuwa tukisikia mbali na watu maarufu pia, lakini hata kuna watu wengine, ila sema tu ndio hivyo, hatupataki taarifa zao, na nadhani athari zinakuwa ni kubwa sana kiukweli, hasa kwa mhusika pia akisikia kwamba kuna hivi na hivi na hivi na hivi, ujue zile pale inamwathiri kwa kiasi kikubwa sana. So mwisho wa siku pia nadhani lazima tuweze kuwa makini, lakini kitu ambacho naona kinatuponza matumizi ya mitandao ya kijamii. Sasa hivi kila mmoja anataka awe mwanahabari, anataka awe wa kwanza kabisa kupublish story fulani ili pia yeye aonekane kama yeye ni mnoma, kwamba yeye kawa wa kwanza kabisa kupata taarifa.
No.
Serikali tunazibwaga kitaalamu.
Domokaya tunafahamu kwamba mwaka jana alifanikiwa kutoa album ambayo inaitwa Digala, moja kati ya album pia ambayo ilikuwa na ngoma 13. So Domokaya yupo hapa na anazungumza kuhusiana na mbali na kufanikiwa kutoa hiyo album ambayo alitoa kwa mwaka 2021. Ilifikia target ambayo alikuwa nayo mwanzoni kabisa wakati anaitoa album, lakini pia mwaka 2022 plani zake ni zipi hasa? Tutegemee pengine kuwa na hata album nyingine mara baada ya kile ambacho atakuwa akipata kutokea kwenye album ya Digala.
Kwa malengo nilifikia malengo yangu baada ya kuachia albamu yangu ya Digala ambayo ina watu bado wanaendelea kustream, na nawashukuru wale ambao wamesha stream na wanaendelea kustream. Kama bado mtu haja stream, basi ndio muda huu mzuri inayopatikana kwenye digital platform zote. Lengo lilikuwa ni kufanya album na nadhani tulitimiza kwa 100% Na so far tulishafanya release nyimbo kadhaa mwaka jana kama ambavyo umeona, na zimefanya poa sana, na zote nyimbo zilitoka kwenye album kuonyesha ubora au kiwango cha album. So watu waendelee kustream kwa wingi, ila malengo tulifikia kwa asilimia za kutosha kabisa. Mwaka jana nimefanya album ya Digala yenye nyimbo 12, kama nilivyosema, na ambayo inapatikana kwenye digital platform zote ulimwenguni. Mwaka huu inshallah, lakini mimi ni plan ilikuwa ni kufanya albamu ya pili, lakini sasa nataka nianze kwanza kurelease ngoma moja kutoka kwenye album kama audio track itakuja kwanza, then video itatoka baadaye inshallah, Mungu akipenda. Lakini tayari plan ya audio ambayo inatakiwa iachiwe iko tayari, ambayo nimefanya na nimeshirikiana vizuri kabisa na mwenzangu Leman Dojo. Wimbo unaitwa Kanunua Gari na ni ngoma kali sana, ngoma ambayo ameproduce producer wangu Trizzy Daddy pale Treble Records. So watu wakae mkao wa kula kama kawaida, maneno sio mengi, vitendo ni vingi zaidi. So mwaka huu wategemee pia vitendo vingi zaidi, wategemee ngoma kali zaidi, EP au album. Muda ukifika tutasema kama tutafanya kitu au mtafanya kitu, lakini so far kuna ujio tu wa audio track Domokaya featuring Mandojo na ngoma inaitwa Kanunua Gari. Baba.
Yeah, so hivyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi kwa upande wa artist. Yaani ukiangalia kila msanii, hakuna msanii ambaye sasa hivi anakubali kupoteza muda hata kidogo. Unajua kuna wakati wasanii walikuwa wanachukua muda, unaweza kukuta msanii anatoa ngoma anapumzika kama miezi 7 hivi afu hakuna kitu. Lakini sasa hivi msanii kapoteza sana muda, unakuta miezi 3 inapo anaona kama amekaa muda mrefu sana. So sasa hivi ni weka tuweke.
It's Micharazo time, ladies and gentlemen, mpaka mida saa 2 kamili.